Okay, sasa Yusuf Mlela, unajua mtu yoyote akiwa kwenye haya mambo ya mangumi, maboxing na nini, ndoto yake kubwa ni kuweza kwenda international, kufanya mapambano makubwa. Sasa wewe umefocus tu na kwa kina mkali wenu na nini, yani umefocus tu kwa wale wadogo wadogo. Ni lini tutakuona ukipigana na watu wakubwa kama kina Mwakinyo, kina nani? Yani tutegemee kukuona huko au utabaki na hao wadogo wadogo tu kina mkali wenu ambao pia wanakuchapa? What's your plan, dude?
Namalizana na mkali wenu and then next anakuja Mandonga.
Nakuja Mandonga.
Yeah, so niko very serious na niko makini na nimejiandaa vizuri. So naweza kusema kwamba akitoka mkali wenu anafuata Mandonga. Namchapa mkali wenu tarehe 3 mwezi ujao, lakini baada ya mkali wenu namchapa Mandonga. So niko serious na nataka watu wajue kitu gani ambacho ninacho upande wa pili ukiacha na kuigiza tu.
Okay, basi sawa. Lakini tukiachana na hilo swala bwana, mimi natamani turudi kwenye wewe kama wewe sasa, Yusuf Mlela tunayemjua kwenye movies and all that. Mtu akitamani kufanya kazi na wewe, rate card yako inakuwa ni kama shilingi ngapi ili aweze kukupata kwenye project yake, kama labda tangazo au labda movie yake or anything? Yani ni shilingi ngapi huwa una charge normally?
Yeah, of course nategemea ni movie aina gani, lakini kiwango cha kawaida ni milioni 10. Yeah.
Kwa hiyo bila milioni 10 hufanyi.
Yani hicho kiwango cha kawaida. So tunaangalia na story inavyoendelea na kitu gani, so inapanda kuanzia hapo.
Spotlight.